Wanawake wanaotoa mchango kwenye sekta ya utalii hapa nchini wanatarajia kufanya tamasha kwa lengo la kutambua fursa zaidi na kuzichangamkia zilizopo kwenye sekta hiyo ili kuongeza kipato chao binafsi na uchumi kwa ujumla. Tamasha hilo linalotambulika kama Wanawake na Utalii Festival linatarajiwa kufanyika jijini Arusha Novemba 17 mwaka huu na litajumuisha madereva wanawake wanaoendesha watalii, wanawake wanaohudumia wageni kwenye hoteli, wamiliki wa kampuni za utalii, wanaotengeneza bidhaa za ubunifu kama shanga, picha, viatu, mikoba na nguo, sambamba na wanaopika vyakula vya asili. Tamasha hilo linalotarajiwa kufunguliwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Angellah Kairuki, licha ya kuelimisha wanawake juu ya fursa zilizopo kwenye sekta hiyo na namna ya kuzifikia, watapata fursa ya kutembelea vivutio vya utalii ambavyo ni Tarangire na Ngorongoro, na madereva wote wanatarajiwa kuwa wanawake, huku msisitizo uliopo hivi sasa ni kujiandikisha.
Naitwa Messi Michael Ntabago na ni mwanzilishi wa wazo hili au mvumbuzi wa jambo hili. Kilichotupelekea au kilichonipelekea binafsi kuwaza hili jambo ni baada ya kuona wanawake wengi wakijikita kwenye mambo ya utalii. Lakini utalii katika tamasha hili tumeuangalia kwa upana sana. Nikisema upana naongelea katika sekta zote. Ukiongelea utalii unaongelea hoteli, tunaongelea wahifadhi, tunaongelea wanawake wanaojihusisha na kutengeneza vitu vya asili, lakini pia tunaongelea wanawake wanaojihusisha na driver guides, guides, porters na kazi nyingine nyingi ambazo mwanamke anajihusisha kukuza utalii. Hivyo basi tukapendelea kwamba kuna wanawake ambao wamekuwa kwenye hili jambo kwa muda mrefu, tukaona kuna sababu ya msingi sana ya kumuona huyu mwanamke na kumpongeza. Lakini pia tukabidi tuone wale wanawake ambao ni chipukizi, wanawake ambao wameanza kwenye sekta hii katika sehemu mbalimbali. Lakini bila shaka tukamwangalia huyu mwanamke pia ambaye anatamani kuingia, lakini je, ni stori za jamii zinamzuia? Basi anaona kwamba mimi kuingia kule kwenye utalii nitaonekana nina tabia tofauti. Kwa hiyo tukaona ni vyema kuandaa festival ambayo tutakuwa na wadau mbalimbali ambao watatupa elimu jinsi gani au namna gani tunaweza tukajiingiza na bado tukakaa kama Waafrika au wanawake wa Tanzania. Hivyo basi, siku ya tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka huu pale ICC Conference tutakuwa na kongamano kubwa sana. Kongamano hili litakuwa na maonyesho. Mama unatengeneza vikapu karibu, mama unatengeneza herini karibu, unatengeneza chochote cha asili karibu. Jamani, utalii uko wa aina nyingi sana. Hata wale wanawake ambao wanakusanya watoto, ule ni utalii wa hadithi, wanawapigia hadithi, aidha ni kwenye sehemu mbalimbali, pia tunawakaribisha. Lakini pia tunawakaribisha wanawake ambao wanajihusisha na vyakula vya asili. Mnakaribishwa sana, karibuni sana, msikose. Lakini siku hiyo tunategemea kuwa na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Madam Angellah Kairuki, atakuwepo na ataongea na sisi, pia atatupa fursa ambazo ziko kwenye sekta ya utalii. Lakini pia mama yule ameonyesha ni jinsi gani ambavyo anataka kushika wanawake wa Tanzania mkono kwenye sekta hii. Hivyo atatamani kuwasikia wanawake, changamoto zao na kujua ni jinsi gani ambavyo anaweza kutatua ili tusonge mbele. Lakini aidha, baada ya hapo tutakuwa na safari ya siku 2 ya usiku mmoja. Tutaenda kutembelea mbuga za Tarangire na Ngorongoro. Ipendezwe kusema madereva wetu siku hiyo watakuwa ni wanawake tu. Hivyo basi tukienda na wadada hawa tunategemea hata kule kwenye sehemu za kulala tutapokelewa na wadada. Yote haya ni kuimarisha kwamba hili jambo tunalolifanya ni kwamba tuna nia njema na mtoto wa kike, hasa mtoto wa Kiafrika. Pia tunapenda kupongeza TANAPA, tunapongeza Ngorongoro, tunapenda kuipongeza Azania Benki, Coca-Cola, tunapenda kupongeza Sanaa kwa kutuunga mkono. Tunampongeza mkurugenzi wetu, ametuunga mkono, ameona hili jambo linapendeza. Pia DC wetu na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tunaomba wanawake tujitokeze kwa wingi siku hiyo. Lakini pia napenda kusema tutajiandikisha sehemu mbalimbali, watakaotaka kuhudhuria Ili tuwe na idadi ya kujua ni watu wangapi tutakuwa nao siku ya tukio. Kwa hiyo wale watakaopenda kuja watajiandikisha kupitia hapa SG Resort, lakini wengine wataenda kujiandikishia pale ICC, lakini pia tutakuwa pale Sunrise. Kwa hiyo kwa muda wako, jamani, mpenzi wako kila siku asikwambie tu tunaenda kwa Morombo, tunaenda wapi. Tafadhali mwambie na wewe unataka kwenda Tarangire, unataka kwenda Ngorongoro. Lakini pia njoo, kuna fursa nyingi. Tutakuwa kama hivyo tulivyosema na benki, tutakuwa na ofisi za serikali. Hautaondoka bure, utapata chochote. Aidha, napenda kuongelea tuzo zitakazotolewa siku hiyo ya tukio. Tutakuwa na matuzo mbalimbali kwa wanawake mbalimbali kutokana na michango walioleta kwenye jamii yetu kwenye upande wa utalii. Tutakuwa pia na vyeti vya pongezi ambavyo tutavigawanya siku hiyo. Kwa hiyo nadhani wanawake, hii ni fursa, sio kitu cha kukosa. Lakini pia natamani ili tufikishe ujumbe, ni kitu kikubwa sana ambacho tumekiona baada ya kuanza kufuatilia hili jambo. Tuna wanawake ambao watu wote ni makundi maalum, hawawezi kusikia, hawawezi kutembea, wengine hata hawazungumzi, lakini wana mchango mkubwa sana kwenye utalii. Wanatengeneza vitu vizuri sana kwenye utalii, hivyo wataleta vitu vyao. Kwa hiyo wamama, mje muone, na pia tuwasie hata wale kule barabarani, sio kwamba hatupendi wawepo, lakini wajishughulishe sehemu, vitu vya kufanya ni vingi na pia ni virahisi.
Tumeamua kushirikiana na wanawake wenzetu wa Tanzania wenzetu kutoka sehemu mbalimbali na wadau wa utalii na wanawake ambao hawajaanza kujihusisha katika sekta ya utalii. Lengo letu ni kuwashirikisha kwa pamoja. Lengo ni kuwakutanika wanawake pamoja, lakini pia kuwafanya wanawake washiriki moja kwa moja katika sekta ya utalii. Na sisi tumejitolea kuunga mkono serikali kwa juhudi za kutangaza utalii, lakini kukuza sekta ya utalii, lakini pia kumfanya mwanamke wa Tanzania akue kupitia sekta ya utalii. Na tunawakaribisha wanawake mbalimbali ambao wapo katika sekta ya utalii na wengine ambao bado hawajaingia katika sekta ya utalii. Lengo au mada kuu ya hii festival ni ushirikishwaji wa mwanamke katika sekta ya utalii. Namna gani ambavyo mwanamke anaweza akajihusisha katika sekta ya utalii ambapo itamwezesha kukua katika uchumi wa Tanzania, lakini kukua katika uchumi wake, uchumi wa mtu mmoja mmoja. Tunaona kabisa kwamba wadau mbalimbali wameibuka sasa hivi wanasapoti sekta ya utalii. Kwa hiyo na sisi kama wanawake tumejitolea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuongeza pato la taifa katika sekta ya utalii kufikia idadi ya watalii milioni 5 na kuongeza pato la taifa bilioni 6 ifikapo mwaka 2025 kama ilivyoainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya ibara ya 11 ya mwaka 2020. Kwa hiyo tunaungana wanawake Tanzania, tunaungana na wadau wa utalii kama tunavyoona TANAPA, wizara na wadau wengine mbalimbali. Aidha, tunamshukuru Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ameweza kufanya jitihada kubwa za kuhakikisha utalii wa Tanzania unakuwa kwa kiwango kikubwa. Tumeona ameweza kutoa ile program ambayo imepelekwa kwa jina, tumezindua kule nchini Marekani, lakini inafahamika kwa jina la Tanzania Royal Tour. Mama Samia amefanya jitihada kubwa sana za kuhakikisha utalii wa Tanzania unakuwa, lakini sio utalii tu, hata uchumi wa Tanzania unakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo wanawake tukasema, kwa nini tubaki nyuma ikiwa mwanamke mwenzetu ambaye mimi napenda kumpa jina la champion wa utalii, Tanzania Tourism Champion. Tanzania ni sehemu ya nchi ya 7 katika nchi 18 barani Afrika kwa kuongoza kwa vivutio vizuri bora, na hata hivyo tumeona hivi karibuni Serengeti imetangazwa kuwa kivutio bora nchini Tanzania na katika bara lote la Afrika. Niwakaribishe wanawake kutoka sehemu mbalimbali nchini Tanzania kukaribia katika Wanawake na Utalii Festival, festival ambayo itakuwa ya kipekee sana. Ni festival ya kufunga mwaka. Napendekeza wanawake Tanzania tuungane kwa pamoja, tujifunze katika sekta ya utalii, tuungane kwa pamoja, tujifunze ni fursa zipi zilizopo katika sekta ya utalii. Lakini ili kuona kwamba kina mama Tanzania tunapambana kukuza sekta ya utalii.
Nafikiri mnaona hii tuzo iliyoko hapa mbele yangu. Hii tuzo nimekabidhiwa hivi karibuni katika nchi ya India katika maonyesho, na ilikuwa ni tamasha kubwa la India la watu wanaotengeneza filamu wa India. Hii tuzo ni ya Mama Samia Suluhu kama mnavyoiona imeandikwa. Hii tuzo ni ya Best Royal Tour ambayo mama yetu Samia Suluhu amepewa katika nchi ya India katika tamasha lile la International Iconic. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo wanawake wa Tanzania tuko mstari wa mbele katika kushirikiana na vyombo husika na taasisi husika kutangaza nchi yetu ya Tanzania. Dada mwambie mwenzio, kaka mwambie mke wako, mjomba mwambie mke wako. Yaani ukilala usiku unaambia mke wako, hey, tamasha lile vipi?
Sisi ni kampuni inayoajiri walemavu. Walemavu ambao mpaka sasa hivi tunao walemavu 25, wakiwemo viziwi, kuna walemavu wa viungo na walemavu wa akili. Na swala hili ambalo sisi tumejiweka katika kushiriki na wanawake na utalii ni kwa sababu mimi nasimama hapa kuwakilisha wanawake wote wenye ulemavu. Ndio tukiangalia sekta ya utalii tunaweza tukusema utalii kama mtu anaenda, sisi tunafaidika vipi, lakini pia mwanamke mlemavu mwenye ulemavu anaweza kuwa mtalii. Kwa hiyo wapo wadau, lakini sisi kama tunaweza kuwa washiriki kwenye utalii pia. Lakini sanaa hasa hapa tuko, wanawake wa sanaa ambao wenye ulemavu wameweza kushiriki moja kwa moja kwenye utalii kwa njia moja, ni kwamba wao ni wazalishaji wa vitu vya sanaa. Wapo watu, sanaa inaweza kutumika kama vile kunena. Sanaa inanena, ni lugha. Inaweza kuwa ni mavazi, inaweza kuwa ni utamaduni, chakula. Kwa hiyo sisi kama sanaa, wapo wanawake ambao wameshindwa, ambao kama nasema kuna viziwi, hawezi kuongea wala kusikia, lakini kupitia sanaa yake, kazi yake ya mikono, anamgusa mtalii. Lakini pia utalii wetu tumeweza kugusa, wapo watalii kutoka nje ya nchi ambao wanatamani kutembelea hifadhi zetu na vivutio vya nchi, lakini wanapata changamoto kubwa kwenye sekta ya utalii kwa sababu hamna facilities za kuwawezesha wao kutembelea vivutio vyetu. Kwa hiyo sanaa, wapo wanawake wenye uwezo wa kutoa elimu na ujuzi wa kufundisha pia lugha za alama, ambazo na uhakika mpaka sasa hivi asilimia kubwa ya vivutio vyetu vya utalii hapa nchini inakosekana the element ya kwamba hatuna facilities za kusaidia walemavu kutoka nje ya nchi kuja kuburudika na utalii wetu.
Tamasha hili la utalii, wanawake na utalii, lina malengo mbalimbali, lakini malengo makuu mawili ambayo tunashirikiana nao wanawake na utalii. La kwanza kabisa ni kuwaunganisha wanawake, kuhakikisha wanawake wanaungana na wanapata nafasi ya kujuana, kushirikiana na kusaidiana hili, lakini pia na kufurahi kwa pamoja. Na hapa sisi kama Hifadhi za Taifa Tanzania tunapata nafasi ya kuwapeleka kuweza kwenda kwenye hifadhi ya taifa ya Tarangire, kwenda kujionea vivutio vinavyopatikana katika hifadhi hiyo. Kwa hiyo kwa wakati huo wataweza kujuana na wataweza kufurahi wakiwa pamoja. Lakini wanalo jengo jingine ambalo ni uwekezaji, na sisi kama Hifadhi za Taifa tunapata nafasi ya kushirikiana na wanawake, kampuni ya wanawake na utalii kwenye wakati wa tamasha hili, waweze kufahamu fursa za kiuwekezaji ambazo zinapatikana katika Hifadhi za Taifa Tanzania. Ziko fursa mbalimbali na nyingi sana ambazo zinapatikana, zingine ambazo zipo ndani ya hifadhi. Wanawake wanaweza wakaenda wakawekeza, wakafanya biashara mbalimbali ndani ya hifadhi za taifa, lakini pia ziko fursa nje ya hifadhi, pembezoni mwa hifadhi, kwenye miji ambazo zinalingana au zinaendana na utalii, ambapo wanawake wanaweza wakaingia wakafanya, wakazijua kwanza na wakaweza kusaidiana na wakazifanya kwa pamoja, wakaingia kwenye hiyo uwekezaji.
Sasa na mimi nimejisikia fahari sana kuwakaribisha wanawake wote waongoza utalii, wakiwa ni wale malejendari wenzangu na hao ambao ni upcoming female driver guides. Kwa hiyo tunawakaribisha sana siku hiyo, itakuwa ni siku ya kipekee. Kila siku ninasema kwamba nina usemi unaosema kwamba tourism brings connections. Kwa hiyo sasa kwa kupitia festival hii ya wanawake na utalii patakuwepo na connections za aina mbalimbali, ambapo mtu unaweza ukajipatia.
Fursa kwa namna moja ama nyingine. Na pia nimefurahi kusikia kwamba baada ya hiyo festival tutakuwa na safari na watakao kuwa wanaongoza safari hizo ni wanawake ndio watakuwa wanaendesha hayo magari ya utalii. It's really amazing. Kwa hiyo tunawakaribisha wanaume waje waendeshwe na wamama, tuwape briefing za kutosha, explanation za kutosha, na pia waone umahiri wetu katika kuendesha magari na kuongoza watalii. Haiaminiki sana kama tuna uwezo huo. Tajiri anahofia kwamba unaweza kwenda kuliangusha gari kwa sababu sijui tunaonekana kama tuna udhaifu fulani, lakini hapana. Nipende kuwatoa matajiri zetu wasiwasi kwamba wanawake tukipewa magari haya tuna uwezo wa kusababisha ajali. Hakuna ajali ambayo imeripotiwa kwa mwanamke mwongoza utalii ambapo ameangusha gari, na Mungu aendelee kutufunika kwa hilo. Changamoto ya pili ni kwenye upande wa malazi. Bado kama kipindi cha high season ilivyopita, baada ya matangazo makubwa ya Royal Tour, mimi nimekosa kazi mbili kwa sababu ya kukosa accommodation. Yaani nimekosa ikabidi niache kazi iende. Kwa sababu tukipiga simu kule wakati wanafanya reservation, wanasema hatuwezi kumaccommodate huyo dada kwa sababu wageni ni wengi, hata hakuna room ya wageni useme tu kwamba tunaweza kumsaidia kwamba alale, na madereva wamejaa sana. Sasa nikapiga mahesabu nikaona tu kazi niachie kwa mtu mwingine iweze kwenda. Kwa hiyo still bado tuna changamoto ya accommodation. Na katika pita pita yangu nikiwa hata Seronera kule Visitor Center, unakuta bado mabinti ambao wako field ambao ni upcoming guides bado wanaambiwa kwamba nyie mnafanya tu hizi kazi, lakini mtafika mahali mtaacha, mtabadilisha fani. Lakini sasa nikifika kule wakiniona wanafurahi, wanatiwa moyo kwamba kumbe kuwa guide mwanamke na dereva inawezekana. Na nipende tu kuomba kwamba kwa upande wa hotel and lodges wazidi kutuwekea facilitation nzuri ambazo mwanamke anaweza akajikimu, kwa sababu zile accommodation kwa wanaume ni kama bweni, wanaume wanne, watano, sita mpaka nane. Kwa hiyo sasa kama trip hiyo kwenye hiyo hoteli mimi nakuwa ni mwanamke peke yangu, sasa siwezi kujichanganya na wale wanaume kwa ajili ya kuweza kujihudumia binafsi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Na mimi toka nimeanza mambo ya utalii na miaka 10 na kwenye utalii. Yaani ukiangalia simu yangu ina marafiki zangu ni wale mabinti wa reception. Kwa hiyo nampigia simu kwamba nina kazi hivi nakuja hivi na hivi, ili hata kama alikuwa na mtu wake aweze kumwambia bwana na muaccommodate mama utalii leo, samahani usije. Kwa hiyo nakuwa naandaa mapema kwa ajili ya accommodation yangu.